Yes, hello hello, wapenzi watazamaji wa SK Kenya TV, huyu ni Stephen Kinara tena pale kwenye cheche za siasa, na leo tuko Ahero side za maili 10 na niko na wageni wangu hapa hivi, na nitawapa tu fursa, kila mtu anajiintroduce kwa jina yake na place ambayo anatoka. Hala, tuanze na huyo hii side. Hello.
Mi naitwa Geoffrey Asango Rioba.
Yeah.
I'm from Bahati Ward, Nakuru County.
Nakuru County. Mwenzangu hii side ni?
Kwa majina naitwa Swapeti, jina ingine naitwa Segesa.
Yeah. Segesa.
Fundi ya viatu.
Fundi wa viatu. Sawa, hapa hivi sisi tunaongelea kuhusu siasa. Na cheche za siasa ni kweli zinatamba kweli kweli, si ndio?
Kweli.
So upande wako Sango, tungependa utuambie kwamba kulingana na wewe unahisi vipi kulingana venye unaona Gachagua anataka kwenda nyumbani na watu wengi wanasema kwamba aende nyumbani. Wewe unaweza toa maoni gani kulingana na wewe?
Mimi kulingana na upande wangu, kulingana vile naweza kata kauli ni ile kulingana na hizo petition zimekuwa filed under him. Kwa upande wangu niko neutral, niko universal till proven guilty. Akipatikana ni guilty kweli ameyatekeleza kulingana na nini mashtaka anayoshtakiwa pale kotini. Kwa upande wangu unaweza weka asilimia juu ya 100 aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Kama atapatikana guilty, till proven guilty.
Kama atapatikana guilty ndio aende nyumbani.
Yeah.
So na tukiwa kwa hii wadi ya Bahati ambao kuna Mheshimiwa Grace Mwathi na pia mbunge wako anaitwa Irene Njoki. Je, apart from bursary nini nini nini, kuna wajibu wengine huwa wanatekeleza?
Kwa upande wangu kulingana na vile naona ground, wanasiasa kuna mambo mengi huwa wanatabiri kuyafanya, lakini machache ndo huwa wanapata fursa ya kuyatekeleza. So kwa upande wangu kuna machache ambayo nimeona, lakini mengi ambayo walikuwa wameahidi bado hawajatimiza kuyafanya.
So kwa hiyo ambao wamekuja wana maahadi ambao pia hawajayatimiza pia kufikia sasa, ni MCA, ni mbunge ama ni pia serikali mzima?
Ni kuanzia juu mpaka chini.
Bado hajafanya kabisa.
Bado.
Na sema sasa hivi Rais William Ruto anakutazama, ungependa kumwambia nini?
Kwa upande wangu kulingana na ile wakati kabla hatujamteua kuwa rais wa Kenya, kuna mambo mengi aliahidi atayafanya, lakini leo hii ni kinyume. It's very ironical. Ni kinyume na matarajio ya kila Mkenya.
Yeah.
Yeah.
So ungemwambia abadilike ama abadilishe mwenendo ambao ako nao sasa.
Kwa upande wangu ningemuomba kulingana na alivyoahidi kabla ya kuteuliwa kuwa rais, yale mambo ayatilie maanani na aweke mikakati jinsi ya kuyatekeleza.
Haya, asante sana Bwana Osango. Turudi side nyingine ambao niko na nani tena? Kumbushe jina.
Naitwa Swaswa ama Segesa, fundi ya viatu Bahati, Nakuru County.
We kwako umesikia kwamba Bwana Gachagua anang'atuliwa kutoka kwa serikali?
Na upande ya Gachagua, mimi naomba aje. Hatuwezi fukuza makanga, tuache driver.
So ni kufa makanga kufa dereva.
Sasa driver akufe na makanga kutoka nyuma. Sasa kenye kiko na tuliwachagua na tukuwa na imani makura zetu kama Wakenya watufanyie kazi, lakini sasa miradi yenye wanasema kwanza rais ati akifika hapa Bahati afike Nakuru, afike Kilgoris, afike Eldoret, afike Nairobi, ati ni miradi hiyo. Miradi sasa wananchi tunaongojea hakuna.
Hakuna.
MP hakuna, MCA hata hii ya Mama Lilian hakuna. Pasali yenyewe tumepata kutoka kwa chuzi, ndiyo ilianza kukucha kwa MP yetu Irene Njoki, nikapatiwa round ile ingine 2000 na ingine tumeprocess hapa.
Yes. Ndio.
Sasa hata gavana yetu Susan Kihika sasa hata hutuoni maendeleo yake. Sasa kwa pande ya kiti ya juu, sisi wenyewe kama watu wenye tuko na akili, na kama ningelikuwa na president nimwambie aje angalie sana kwa hii serikali na ndirigalie na hawa wadogo wake, atulie, apangwe, apangwe na hawa wadogo wake.
Yes. Apangwe.
Mara president ndio kuandika ye mradi. Sasa wengine hawana na ba Hawana nafasi. Sasa Kenya angekuwa atulie kama Uhuru. Si alikuwa anasema Uhuru ni ati ni anakunywa bangi? Na hata na yeye si ni mtu ya kanisa. Sasa kama mtu yeye ya kanisa na yeye akae chini apangwe.
Apangwe.
Hata pasta wa kanisa anatulia, anapangwa nafasi yake ikifika ya kuhubiri, anahubiri. Sio yeye kuongoza kutoka chini mpaka amalize yote. Sasa kenye naomba rais wetu, kama unasikiza saa hii mchana wa leo, umeharibu Kenya na Gachagua yako, muende nyumbani kabisa. Lakini mimi naomba Martha Koome, mukifika hata kotini hii kesi, kwa sababu itakuja kwako, koti iamue hii maneno. Hatutaki mmoja wao aende nyumbani. Tunataka wawili koti iamue. Na Martha Koome ukicheza hata wewe utaenda nyumbani. Tuko hapa hakuna kucheza. Mabasari hakuna, hatuna kazi. Sasa tumeanza kuhangaisha wananchi wengine hapa. Naanza kubeba mawe hapa, mimi nabeba bahati hapa, bahati ni maili 9. Sasa kama nyinyi mwa serikali, maofisi yenu, watoto yenu ndio wanakuanga kwa kazi. Sisi hapa wenye tumesoma mpaka no shukuru waendi, hatuna kazi. Sasa hakuna haja ya kuamka asubuhi kupigia wewe kura. Si uniondokee kwa kiti. Kama ni mimi ningeomba kwa hii serikali ya leo, hii imetushinda kabisa.
Imewashinda kabisa.
Imetushinda kabisa. Ruto, Uhuru, yaani Uhuru hapana. Ruto na Gachagua, tafadhali mpange laini kutoka kwa geti, Matiang'i aingie. Kama sio Matiang'i, mwingine ajitokeze. Ndio maana vijana tupate kazi. Tumeumia wakati bahali ya basari, gavana yetu ya kaunti ya Nakuru hakuna, hata soko alifukuza wengine kutoka kwa stage. Sasa hatuna kazi. Sasa kenye mimi nasema Kenya yetu, unaona watu ya Turkana wanaumia Na njaa, mahospitali hakuna, NHIF ndio hiyo wameondoa.
Wanaumia.
Sasa wanakula pesa yetu na ni pesa yetu mpaka yani mpaka unakula mpaka mwananchi ya chini. Si ungekula hata mimi kama ningekuwa na supermarket, unanikula mpaka mimi mwenye nashona viatu hapa. Hiyo ni upuzi sana. Imu kanjo ya hii ya hapa Nakuru. Wanakuja hapa sina soro, sina ina soro, sio kifu ofisi yenye niko nayo. Lakini sasa wanataka tax.
Wanataka tax.
Wache upuzi kabisa, waende nao nyumbani.
Nyumbani. So unasema kutoka kwa MCA, governor.
Yaani kutoka wote mpaka governor. Asiporekebisha, rais arekebishe, akiresa arekebisha. Kutoka juu kichwa kwanza. Najua ukiwa nyumbani, ukiwa mzee, ukiwa na watoto, ukiwa na bibi, wewe mzee ndio kiongozi.
Wewe ndio kiongozi.
Utaona sasa wewe, mtoto huyu hajashiba, jinyime kidogo, umpe chakula. Sasa kama wewe mzee unakula mpaka ubakizie watoto, na hii wewe rais, kama unasikiza mimi, mimi ni Mkisii kutoka Kisii Town, na niko Nakuru County Bahati maili 9. Kama ninaongea ambayo wewe nikuachie nashona viatu hapa, nikuelezee mzuri sana. Gachagua, usituke. Hapana, koti itaamua.
Kwa hivyo unasema Gachagua asiende nyumbani.
Koti ikiamua, wote waende nyumbani, ama Gachagua aende nyumbani. Koti vile ikiamua. Tafadhalini, asanteni sana. Mimi ni fundi ya viatu, naitwa Shua Shua Segesa. Nakuru County Bahati maili 9. Niko hapa, mwenye ananihitaji, niko hapa kushona viatu sana.
So kulingana na wewe hakuna maendeleo inaendelea.
Hakuna maendeleo. Ni kudanganywa tu. Ndio miradi, miradi, miradi gani?
Sasa
Tenga,
ati kutenga, kutenga, kutenga nini? Kama unaona, Na mimi nakuambia aje.
Ni kutenga.
Tafadhali rais wetu, usikanyage kutuomba kura. Kura gani sasa tutakupea? Kama unatuambia tenga, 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 na kucha bado. Sasa Kenya hakuna. Tuangalie Kenya yetu na tukae na amani. Rais wetu simama imara kama ndume ya boma na Gachagua, mkae na amani, nchi yetu ikue na amani. Watoto wasome, watoto wanafukuzwa ovyo ovyo. Mnasema ati pesa ni ati education ni free. Hakuna education ni free.
Tunahangaishwa na walimu. Mtoto ndio huyo, ndio hii, na bursary ndio hii, mtoto ndio hii niko naye hapa na kwa secondary, sasa hospitali ndio hii, hakuna NHIF, mmefunga. Sasa nyinyi watu yenye tulichagua na kura yetu, sasa nyinyi kama mko na akili ya kutosha, si muangalie vitu kama hiyo. Miradi gani mlikuwa mnaenda huko kutuambilia nyinyi kama sisi wananchi? Tafadhalini, nimewaomba kwa amani na upendo muangalie hiyo miradi.
So tukimalizia, unaweza ambia nini watazamaji wa SK Kenya TV ambao wanakutazama sasa hivi?
Sasa hao wenye wa TV hapa, mimi nawaambia ache na nyinyi mbarikiwe, na nyinyi muangalienge vile Kenya. Si nyinyi wewe ni Mkenya na mimi ni wa Kenya. Na hao wabarikiwe na nyinyi msapoti.
Asante sana.
Sababu ya masomo, vijana hatuna kazi. Vile nimeeleza.
Na upande hii naona kama kuna kijana, na je, unaweza toa maoni?
Mimi kama mwana Gen Z naweza sema sasa hii tumefinyirika vibaya sana, kwa sababu kama kuna wamama ambao wanaenda kujifungua haswa wengi sana saa hii na umemaliza Linda Mama na NHIF. Sasa hii unaona hata ule mwenye ana kitu ati anajisimamilia na alikuwa nadhani serikali itamsimamia. Unaona hata ukipata mtu ameiba pale anapigwa tu bure, kwa sababu venye hii Kenya penye tumefika bwana. Kaa president wanafaa washikane.
President Rigathi Gachagua washikane waungane.
Na Rigathi Gachagua, washikane waungane, watufanyie kazi, waache hii mambo yenye wako nayo. Juu sisi wana Gen Z tumetosha, by the way, tujisimamilie president wetu.
So kwa maoni yako ni kusema Rigathi Gachagua
Gachagua warudi pamoja na waturudishie hii nini Linda Mama bwana, hata kama wamemaliza NHIF.
So unaweza ambia nini watazamaji wa SK Kenya TV tukimalizia?
Mimi naweza sema Gachagua kama atatoka waende wote nyumbani.
Sawa. Asante sana. Yes, hello, hello.
Sasa mimi kwa maoni yangu huyu Gachagua, unaona Mount Kenya ni yaani ni region moja. Sasa kama huyu kutafuta uongozi Gachagua anastahili kwenda nyumbani. Hata tu Gachagua aende nyumbani tupate uongozi.
Gachagua aende nyumbani mpate uongozi.
Ndio hiyo.
So watu wa Mount Kenya mnasema mmekasirika sana.
Nimekasirika sana. Kwa wengine katika tribe zingine kama nini wakale wanatafuta kiongozi wao. Lakini wao Gachagua sasa yeye amekuwa akitafutia kiongozi, lakini sasa kama ataenda nyumbani tupate uongozi, wacha aende.
Haya. Kwa maoni yako unaona aje, Gachagua aende nyumbani ama abaki bado?
Nilikuwa naona ataenda nyumbani kama Kenya ni kama Mount Kenya kwa Migingo.
Kama Mount Kenya iko Migingo aende nyumbani.
Aende nyumbani. Lakini kama iko Kenya waende wote wawili basi.
So unasema kufa dereva, kufa makanga.
Hiyo hata makanika.
Hata makanika. Sawa, hiyo ni maoni yako.
Hiyo ni maoni yangu. Binafsi.
Wamesema unaitwa aje?
Mimi naitwa wananiita Rock Boy.
Rock Boy.
Rock Boy.
Wewe umesema kufa dereva kufa makanga.
Hata makanika.
Hata makanika.
Na mwenye atapandia kwa hiyo gari.
Oh, hata sasa wewe maoni yake
Chukua hapa, chukua hapa.